Naam, moja kati ya habari kubwa ambayo kwa sasa imekuwa ni gumzo mtandaoni, lakini pia imekuwa ni trending story ni hii hapa inayomhusu mmoja kati ya wasanii hodari wa Bongo Flava, na huyu si mwingine ni Ibrah ambaye hapo kipindi cha nyuma alikuwa chini ya uongozi wa Konde Gang Worldwide inayoongozwa na msanii Harmonize, lakini kwa sasa akiwa amefungua gang yake inayotambulika kama Oya Gang. Sasa siku ya juzi tulipata habari kwamba Ibrah ameweza kufunga ndoa na moja kati ya wasichana mashuhuri kule nchini Burundi, na ndoa hiyo imekuwa ni miongoni mwa ndoa ambazo zimekuwa na stori kubwa sana kwa sababu Ibrah haikumhusisha ndugu yake yeyote ambaye aliweza kwenda naye kule nchini Burundi. Ni jambo ambalo lilifanya watu wahisi pengine kuna namna mambo hayajakuwa sawa kati ya Ibrah na ndugu zake, lakini tulipata kufanya mahojiano naye na kusema kwamba kila kitu kiko sawa isipokuwa tu kwamba kutokana na mipangilio ya sherehe amepanga kwamba itakuja kufanyikia huku pia nchini Tanzania, and that's why ameamua tu kwenda kuoa akiwa yeye mwenyewe pamoja na wadau wake wachache, lakini very soon atatangaza tarehe rasmi ya kufanya sherehe ya ndoa hiyo na kila kitu kitakuwa sawia na watu wote watahudhuria ambao watakuwa wamealikwa, lakini hususan kwa ndugu ambao pengine walipigiwa kelele mitandaoni ya kuonekana kwamba hawajahudhuria katika harusi hiyo iliyofanyika kule nchini Burundi. Sasa nimekuletea hapa kukujuza kuna kitu ambacho pengine kimenivutia na watu wengi sana kimewavutia, hususan media za Burundi. Nimeona media nyingi sana za Burundi wakiwa wanampongeza Ibrah, lakini pia wanamsifu, wamempenda sana na amekuwa ni trending story pia hata kule Burundi. Ni kati ya vitu ambavyo amevifanya wakati wa mapokezi yake hadi kufunga ndoa na kurejea Tanzania, ni kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana kwamba vimewafurahisha Warundi, na hapa nitakuonyesha vitu kadhaa ambavyo vimefanya Warundi waweze kumfurahia ama kufurahi ujio wa Ibrah katika nchi yao, lakini pia vitu ambavyo amevifanya. Moja ya jambo ambalo Ibrah alionyesha utofauti na wasanii wengine ni pamoja na namna ambavyo alivyoweza kuyapokea mapokezi yake, na kama unavyoona hapo kwamba kuna sehemu alikuwa airport alipokelewa na mpenzi wake, lakini pia kulikuwa na ndugu na jamaa na marafiki wa mpenzi wake huyo ambaye kwa sasa ni mkewe, alipokelewa hapo, lakini kulikuwa pia na ulinzi kwa maana ya wale security guard walikuwepo wakiwa wanaimarisha ulinzi kuhakikisha kwamba anakuwa safe, kwa sababu Ibrah ni miongoni mwa watu ambao ni mashuhuri katika nchi ya Burundi. Lakini pia kitu ambacho kilifurahisha wengi ni baada ya Ibrah kupokelewa na vikundi vya ngoma, lakini pia yeye mwenyewe akaenda katika vikundi hivyo na akachukua vile miti ambayo tuseme ni kama miti ambayo inatumika kupiga zile ngoma, na akawa anapiga pia akifuatisha vile vile miondoko ya wale wenyewe waliokuwa wanapiga, lakini vile vile alijiunga na vikundi vya kucheza akawa anacheza pamoja, kitendo ambacho kimefanya watu wengi wafurahie na kuona kwamba anaonesha ni kwa namna gani amefurahishwa na ngoma hii ile, lakini pia amependa namna ya uchezaji wa vikundi hivyo. So imekuwa ni kitu kizuri sana. Nimeona peji nyingi sana, lakini pia online media nyingi zikiwa zinaripoti kufurahishwa na kile ambacho amekifanya Ibrah Chinga Boy.